Leo Septemba 2 mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Rais Samia amemteua Luteni Kanali Frederick Faustini Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Amemteua Bwana Mohamed Musa Mtulia kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mtakukwaku alikuwa katibu tawala wilaya ya Kwimba. Amemteua Olivanus Paul Thomas kuwa mkuu wa wilaya Ludewa. Kabla ya uteuzi huu Bwana Thomas alikuwa katibu tawala wilaya ya Mafia. Katika uhamisho, Rais Samia amemhamisha Halima Habibu Okashi kutoka wilaya ya Bagamoyo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Gerard Mongela amehamishwa kutoka wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Dr. Rashid Muhamed Chuachua amehamishwa kutoka wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Salum Hamis Abdalla amehamishwa kutoka wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Shaibu Isa Ndemanga amehamishwa kutoka wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Victoria Charles Mwanziva amehamishwa kutoka wilaya ya Ludewa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Abdalla Musa Mwaipaya amehamishwa kutoka wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mwana Hamisi Athumani Mukunda amehamishwa kutoka wilaya ya Mtwara kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Emmanuel Kaganda amehamishwa kutoka wilaya ya Arumeru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Lazaro Jacob Twenge amehamishwa kutoka wilaya ya Babati kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Amiri Muhamedi Mkalipa amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Dr. Halfan Boniface Haule amehamishwa kutoka wilaya ya Musoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Juma Isa Chikoka amehamishwa kutoka wilaya ya Rorya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma.